Wadau walishauri kufanyike mazungumzo kati ya Chama cha Wanasheria wa Tanganyika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuona namna bora na inayofaa kuchukua hatua za haraka kurudisha imani ya wananchi na kuhakikisha uchaguzi unakuwa shirikishi, shindani, wenye uhalali wa kisiasa, yani ile political legitimacy. Lengo letu TLS kwenda kwa rais, we are not going to dictate, we are going humble kumwambia president, wewe ni rais wa Tanzania, sio wa CCM, sio wa wabunge, sio wa vyombo vya ulinzi na usalama. Huyu ni rais wetu sote. Tunapokuwa na hoja kama hizi tunaziwasilisha kwake, tupate forum ya kukaa naye atusikilize, ili asikie wataalamu wake wanachoongea, atusikie na sisi tunachozungumza, ili ajaribu kuwei kuona yupi analitakia mema taifa hili, ili mwisho wa siku tumwezeshe rais wetu kuweza kufanya maamuzi na kulinda integrity na personality yake. Ni jukumu letu kumshauri. Kwa hiyo wadau waliona ni vema twende tukazungumze ili tuwe na hali hii ya kuwa na uchaguzi shirikishi, kwa sababu uchaguzi ni kama debi. Unaposema uchaguzi mkuu, huwezi ukaandaa debi, unasema debi ya Kariakoo, Yanga anacheza na Malimao FC ya Rukwa. Hiyo sio debi hiyo. Tunajua debi ya Kariakoo ni Simba na Yanga. Hata Simba ikiwa mbovu imefungwa mara tano mfululizo, still ni debi na heshima yake. Kwa hiyo the same ni jambo tunalotarajia kwenye chaguzi, kwamba ili tuwe na ushindani, tunaangalia ni wapi washindani wa kweli. Hii ndiyo inayo enhance democratic space, civic space. Unapo limit chama chenye ushawishi mkubwa kushiriki kwenye uchaguzi constructively, unakuwa tayari umeomit ushirikishaji, ushindani wa haki na uhalali wa kisiasa, political legitimacy.